Jana tuliangazia jinsi kina mama kule Kitui wanavyopendelea huduma za wakunga wa nyumbani badala ya huduma za hospitali. Hii ni licha ya vifaa vinavyotumika na wakunga hawa kuwa vya kutiliwa shaka, kwani karatasi za plastiki zilizochakaa, nyuzi na nyembe ndizo tu zanaa za kazi hapa. Wengine tuliowahoji wanasema wanachemsha nyembe zao,
Kawembe kaa ninaua na naua ukangwaja ninekiwe iko katheuke.
lakini wengi walisema wao hutumia nyembe mpya, hamna haja ya kuzichemsha. Na japo mmoja Kaloi alikuwa na glovu alizozivaa akimhudumia mteja wake, tulibaini kuwa zake zilikuwa zimeshapita muda wa matumizi na kupoteza nguvu zake. Licha ya kuwepo kwa wakunga hawa, hii haimaanishi kuwa kliniki hazipo. Katika zahanati ya Kakungu Kitui, kliniki inayopakana na maeneo ya kazi ya wakunga wa nyumbani, pindi tunapoingia tunakaribishwa na tangazo mlangoni likisihi kina mama wajawazito kujifungulia hospitalini. Lakini tunapomdadisi muuguzi mkuu Tabitha Muli, tunapata kwamba mambo ni kinyume na wanavyotarajia.
The culture, they think that some of the traditional midwives are very competent. They started long time ago, some of them are old.
Zahanati hii ya Kakungu inatoza shilingi 200 za kadi unapojifungua, lakini Tabitha anasisitiza wakunga wanatumia njia hiyo kuhakikisha hawakosi wateja.
Traditional midwives, TDF, wana charge something small. Kwa sababu wanasema wanalala na huyo mama the whole night, na wanataka kulipa kitu kidogo. Kwa hivyo they charge 300 shillings and they don't want to lose that money.
Ajabu ni kwamba hapa Kakungu tunapata vifaa vinavyoana na teknolojia ya kisasa, kitanda mahususi cha kuzalisha cha gharama ya juu, vifaa vingine vyo bora. Na kwa yote haya mama anatozwa shilingi 200 pekee za kadi, hasa ukizingatia hatari ambazo mama atajiepusha nazo anapoamua kujifungulia nyumbani.
Kuna watoto wanakufia nyumbani kwa ajili labda mama ameumia muda mrefu, mtoto amekaa vibaya, na wakizalishwa watoto wanakataa kulia na wanakufa.
Tunauliza akina mama wote wajaribu kufika hospitali kwa sababu kwa health.